Asante sana Nuru kwa hiyo taarifa. Kwingineko ni kwamba mkandarasi wa jumba lililoporomoka eneo la Kasarani amekamatwa leo. Hata hivyo, mwenye jumba bado hajapatikana tangu tukio hilo kutokea wiki iliyopita. Familia ya mwanaume na mke wake ambao waliaga dunia baada ya jumba kuporomoka kulalamika kuwa serikali ilichelewa kuchukua hatua. Familia inasema walijaribu mara kadhaa kuiambia mamlaka ya ujenzi kwamba jumba hilo lilikuwa na kasoro, lakini hakuna aliyechukuliwa hatua. Wawili hao watazikwa wiki ijayo.
Hii mambo iki happen, watu wenye wanafuatiliwa sana ni wanasiasa, mnasema nini, mtafanya nini, lakini kwa familia ni rare sana kuona ati watu wanafuata. Hiyo ni blow kubwa, juu unaweza imagine saa mnajaribu saa kujiuliza from here tunaendeleaje. Ulikuwa umezoea mzazi ndio anakuambia mnafaa kufanya this and that, alafu all of a sudden hawako.
Tarehe 4 mwezi wa 5, na wakaambiwa wasipite orofa ya 3, isimamie hapo. Lakini mama kwa vile ni pesa akaendelea kujenga. Wafanyikazi wakishikwa, anaenda anawatoa. Unaona the construction is going on the following day.
To make sure that there's justice is to present a strong case, to make sure that all the evidence is there, to make sure that we do our part with the prosecutor. But beyond that is really the judiciary. And the judiciary is independent. We'll appeal for them to really support the people of Kenya.